Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
So lazima wase wakuwe wase wanaweza ongea, na pia lazima tukue pia sisi kama wasanii tukue watu wa kuongea.
Okay.
Tusingoje tu.
Tusingoje matukio ndio tuongee. Tutoe peace songs wakati ambapo kuna vurugu.
Hapana, kuna msanii anataka kusikia hiyo story sasa.
Jaguar niliona alikutweet akasema kwamba vipi bana mambo yanaharibika Kibera na hauongei. Alisema kuhusiana na hilo.
So first unajua Jaguar hata sijui naweza mjibuaje. Juu Jaguar hatuwezi kuna place, kuna mimi ndo nilimuulizia hiyo swali ya kwanza. Umesikia before akuje na hii comeback yake ni kama alikuwa anajaribu kujitoa kwa noma. Siku ya Mashujaa Day nilimuuliza Buda, we kama msanii unaona umeingizwa pale ndani, una mafan kila mahali. Mimi simwangalii kama MP. Mimi namwangalia kama msanii. Mimi kwangu bado si MP wangu. Na hakuna siku atakuwa MP wangu. But namheshimu kama Yeye ni msanii mwenye mimi naheshimu, tumefanya kazi pamoja, tumedu vitu mob sana, tumeenda naye show hadi Kisumu huko na mafan kibao.
msanii.
Kamwambia Buda, mafan wako na madwa na uwezi hata ongea. Unajua aliniambia nini? Ati wewe Gikomba ikichomeka ulifanya nini? Sasa mtu anaweza compare property ama manguo ama kibanda na maisha ya mtu, tunaweza ongea kweli? Wewe unaweza sahi kaa chini alafu nikwambie, huyu mtu hii anakufa sahi anataka shilingi 5 hapa anunue Panadol. Alafu niambie, buda mimi naenda kununua viatu mpya, achana na mtoto. Sasa juu alinijibu hivyo, nilimwambia buda wewe hatutaiongea yani. Hatuwezi fikiria the same way.
Niliona alikutweet akasema kwamba Kibera inachomeka, watu wanaleta vurugu na hauongei. Lakini niliona kwamba ulituma tweet fulani ukisema kwamba jamii zote tumeishi miaka mingi pamoja, tumekaa pamoja kwa miaka mingi pamoja bila kujali kabila ama nini, tumeishi kama majirani. Kwa hivyo tusivurugane saizi kwa sababu ya siasa. Niliona hiyo tweet yako.
Hiyo nilisema first lazima ajue tarehe 8 after voting. Mimi nilikuwa pale mtaani waanza kupigwa risasi. Sasa hii hadi hiyo Olympic Primary Gate iko na risasi, shimo za risasi kadhaa. Nilikuwa pale. Unasikia? Hii juzi wakivoti nilikuwa hapo. So si lazima ati nikikuwa pale sasa naeka kwa Instagram ama kwa Twitter niseme ati niko Kibera nafanya hivi. Sifanyagi kitu for Instagram. Nafanya hivi juu nina familia pale Kibera na mabeshte zangu tangu tukue watoto. Nina wamama wenye rafiki za mama zangu tangu wakuwa watoto. Watoto wao ni marafiki zangu.
Kwa hivyo ukiwa pale wewe unaenda kuhamasisha amani, unakwenda kutuliza watu ama
Na pia pale ni home. Naendaga pale whether kuna noma ama kuna noma, mimi hushinda pale wiki hizi isha. Ile ni home, mabeshte zangu wako pale.
Na with this kind of situation, current situation, ukienda pale wewe unaongea nini na vijana?
Pale sasa hii Kenya wanaongea saa hii yenye tumekuwa tukiongea saa hii ni njaa. Hata si story nyingine. Wasa wako njaa. Watu wamechoka mazee hata kudemo. Wasa wako njaa. So tunaangalia sasa juu mko njaa na sasa hii the last 2 days tumekuwa tukiongea juu ya shule. Wasa wanaenda wanafanya class 8. Watoto wetu wanafanya class 8. Hiyo ndio sasa kitu important. Si kutembea kwa street.
Okay. So what's your message to Jaguar akiwa anakusikiliza?
Mpaka siku yenye ata condemn hizi makillings zimekuwa zikifanyika, mimi sitaiongea na yeye yani, hakuna kitu tunaweza ongea. Juu mpaka saa hii haja condemn, hajasema man, I think ndio msee inafaa ashikwe akipatikana anafanya kitu vibaya, lakini fai apigwe risasi. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo ndo nataka aseme.
Okay.
Before aseme hiyo, yeye acheze tu huko.
All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.